Yes, mfuatiliaji wa Sauti za Watu, kama ilivyokuwa ada, jina langu ni Josia Faris Addison na leo tumetembelewa na msanii wa kizazi kipya. Ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri, anaimba hip hop, ni muziki mgumu kweli kweli. Leo hii anaachia ngoma yake mpya, kwa hiyo ataelezea kiujumla inaitwaje, anaitambulisha vipi, imekuwaje kwaje, lakini shoti tutaangalia historia yake ya muziki pia, ameanzaje hadi amefikia hapa. Yes. Mambo vipi?
Poa poa.
Ni aje mwanangu?
Shwari mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa majina yako unaitwa nani? Platform zako pia unatumia jina gani ili wanaokufuatilia sasa hivi wapate kujua pia?
Kwa majina naitwa Gervas Samuel. Kwenye platform majina nayotumia ni VASSG the MC. Yeah.
Okay, VASSG, tumeona majina mawili pia tofauti. Majina yako ya kawaida ni Gervas kama ulivyotuambia, lakini jina ambalo unatumia kimziki ni VASSG. Kwa nini sio Gervas na VASSG?
Nimeona kwamba bora nitumie VASSG kwa sababu lenyewe ni jina fupi na ile Gervas ndio nikaamua kulifupisha likawa VASSG badala ya Gervas likawa VASSG. Yeah.
Okay, VASSG ni moja kati ya msanii wa kizazi kipya ambao unafanya vizuri. Mara mwisho tumeona umeachia ngoma ya Haso audio ambayo imetrendi kweli kweli kwenye mitandao ya social media, lakini sasa hivi wewe ukiangalia kabisa kiujumla sasa hivi maokoto yamekimbilia kwenye mapiano. Wasanii wengi sasa hivi wanagonga piano kutokana pia na maokoto yanakimbilia kwa mapiano. Wewe kwa nini umeamua kucheza hip hop? Hip hop ni mziki mgumu kweli kweli bless.
Sawa ni mgumu, lakini hip hop ni maisha tunayoishi na hip hop ni kila kitu kinachotuzunguka kwenye maeneo yetu, kwenye mazingira yetu. Kwa sababu siwezi kukimbilia mapiano nikaacha mziki ambao ni utamaduni wetu ambao unaotuzunguka kila siku. Yeah.
Okay, VASSG, leo hii ile nyimbo yetu ambayo uliachia Haso, uliachia audio lakini ulituambia kwamba utatoa video. Mpangilio wake ukoje hadi sasa hivi?
Mpangilio unaenda sawa. Na tumaini ndani ya mwezi au wiki inayokuja ile itakuwa hewani ile ngoma, sawa. Itakuwa hewani. Itakuwa video kabisa full kujiachia kuangalia.
Okay, labda kwa wengine ambao wanakutazama sasa hivi, audio ambayo uliachia Haso, labda inapatikana platform ngapi au zote ipo?
Inapatikana YouTube, Boomplay na Audiomack ndo inapatikana huko.
Inapatikana kwa jina la Haso.
Haso.
Okay, kwa unaambia nini labda mashabiki wakaaje? Kuna ngoma nyingine unaachia hivi karibuni?
Ya, kwa kuna ngoma moja inaitwa Ngome ambayo nitaiachia kesho kama saa 6 za usiku. Kwa watazamaji au mashabiki zangu wanatakiwa wawe tayari kulisikiliza hiyo ngoma.
Ngoma inaitwa Ngome.
Ngome, Ngome.
Okay, unaweza ukatupa kidogo hata kionjo au kwa kuwa unaiachia kesho hairuhusiwi kaka?
Kwa hiyo kwa sababu naiachia kesho, kwa hiyo nitamaliza utamu. Kwa kesho ikifika ngoma itakuwa tayari watu wataenda kuangalia ngoma.
Okay, VASSG, labda tumeona ni msanii hadi wa sasa hivi ambao unakuja, ina maana kiujumla wewe umeachia ngoma ngapi? Una ngoma ngapi ambazo ziko online?
Sasa hivi mimi na ngoma mbili. Ambayo hiyo Haso ndo iko nanili mtandaoni, afu hiyo nyingine ndo naachia kesho.
Okay, kwa mimi of course nimejaribu kuipitia ngoma ya Haso ambayo ulijaribu kuifanya kwa kadri ya uwezo wako, labda ulijaribu kukaa na management yako kwamba kwa nini haukuachia video moja kwa moja na video mkaanzia audio, au management yako ndio ilikushauri hivyo?
Yeah, walinishauri hivyo kwa sababu niachie kwanza hiyo audio afu video ndo itafuatia. Kwa sababu sisi unajua wasanii wadogo bado mambo hayajakaa sawa, tutajitafuta. Nikaamua kuachia hiyo audio kwanza, kimbiza kimbiza, afu hii video ndo inafuatia.
Okay. Upo chini ya management au unajitafuta wewe mwenyewe ndo unajisimamia, unaaswa mwenyewe, unapambana mwenyewe?
Of course ni mimi mwenyewe ndo napambana hivyo. Napambana moja mbili pale nikipata ndo naingia studio na rekodi ngoma. Sina management yoyote.
Kwa hamna mtu yoyote ambaye anakushika mkono?
Hapana, kuna mtu yoyote, ni mimi mwenyewe.
Okay, labda kwa sasa hivi unaweza msanii gani au unamkubali sana kwenye hii tasnia yetu?
Kwenye hii tasnia yetu hii ya msanii ninayemkubali kwenye huu muziki wetu kwanza ni FDQ, Kuna AY, kuna Mwana FA, kuna wasanii ambao nao wakubali. Pamoja kuna Yankila pale, kuna Rapture, ndo wasanii ambao nawafuatilia sana na najifunza mambo mengi kutoka kwao.
Okay, unaweza ukatupa hata intro kidogo ya ngoma yako haswa ambayo ulikuwa umeshaiachia kidogo, ukatupigia mistari hapo au vipi?
Ya, naweza.
Okay. Tunakusikiliza mwanetu.
Ya. Binadamu ni hatari, wana vingi vinasaba, tajiri maskini wamejenga matabaka. So kwamba natabiri ubaguzi na hususia, wasiwasi ndo akili na ubovu wa mikataba. Navuma kama tsunami nipate ugali wa kushiba, maana hali sio shwari nisije kuwa kahaba. Kukicha napiga goti na pray kwa Godfather every day, na tafakari nirejee msalaba. Motherfucker life man, napiga gasia kiniga, malengo kuyafikia, kurudi nyuma mwiko sikia. Ukiuliza kuhusu haso hadi makopo shaokota, nikachakana misoto manusula kudata. Mtazame fulani anang'ara kwa mapambo, sio uongo. Kicheki mavazi yangu ni madola ya matobo, kupendeza baba yangu Tanzania ni mgambo kweli, maisha safari, kaza mwenye imani haba. Ya, hicho ndo kionjo hapo.
Blaza, ngoma kali sana. Mfuatiliaji wa Sauti za Watu Media, kama unavyoisikia hii ngoma bwana, iko live platform zote, inapatikana YouTube, inapatikana Boomplay kwa jina la Haso. Ni moja kati ya ngoma kali ambayo anayoimba hapo sasa hivi. Najua uta drop comment yako hapo chini, nini aongeze au wapi ambapo anatakiwa kufanya zaidi. Lakini pia ngoma ya kesho ningetamani sana nipitie, hujaachia hata ka intro kidogo.
Ka intro nishaachia kidogo.
Nishakaachia.
Nishakaachia.
Ila kukitoa kionjo sasa hivi ndio haiwezekani.
Haiwezekani.
Ngoma gani au msanii gani ambao unamkubali na upo nao kichwani, labda ukajaribu kuchana kidogo afu ujumbe ukafika kidogo akaona una kitu?
Hiyo ngoma zipo. Au unataka wewe ngoma gani? Ndio nachagua ngoma gani?
Yoyote tu ambao ipo kichwani kwako, msanii wowote ambao unamkubali.
Msanii ambaye namkubali. Ya.
Au zipo mbali sana hadi uzilodi, au sio? Okay, lakini VASSG G yeah man. Okay, VASSG G, labda kuna support yoyote ambayo unahitaji kutoka kwa mashabiki au?
Ya, na kuna support ninahitaji, nataka watu wanisupport ili niweze kufika mbali, nitimize ndoto zangu.
Okay, mtazamo wako hususan wewe ni kitu gani sasa mbele?
Mtazamo wangu nataka nifike mbali kwa sababu kuna familia wananitegemea, kwa ni haso, watu wakinipa support zao itakuwa ni muhimu zaidi kufikia malengo yangu ambayo nayohitaji.
Okay, tukirudi labda kwa upande wa wazazi, labda ulivyoambia mimi nimeamua kuingia kwenye mziki, nimeamua kufanya mziki, je, walilichukuliaje hili jambo?
Kweli hapo mwanzoni nilipowaambia walichukulia ilikuwa kama ni utata fulani, lakini mwishowe walikuja kuelewa, wakaniruhusu nifanye mziki.
Kwamba mwenyewe tufanya, nimekupa baraka zote ufanye. Okay, changamoto gani hususan ambazo unakumbana nazo sasa hivi wakati unafanya mziki wako, labda maybe unaingia studio unakutana na maneno au wengine wanakuambia hujui kitu, inakuwaje?
Yapo maneno hayawezi kukosekana. Kuna watu wengine kweli wanakukatisha moyo, lakini wewe mwenyewe unakaa unasema hapa ni bora kupambana tu, ni kuhasu kama ile ngoma inavyoelezea, tusichoke kuhasu. Tutapata tu, jawabu lipo. Kweli changamoto zipo, kwa mfano kama kwenda studio, studio ni mbali kweli. Ni mbali kweli. Kwa mfano unatoka kama hapo labda ukupata kwenda studio ni usiku, kama muda kama huu hapa saa hizi saa 4 umemaliza, umetoka kazini ndio unafunga kwenda, na studio ni mbali kabisa, Chanika kule, unaingia kule unarekodi ngoma afu ndo unarudi hiyo huo usiku unarudi. Yeah.
Okay, siku yako ya kwanza kuingia studio ilikuwa yani ulikuwa katika motion gani? Yani ilikuwaje kwaje?
Nilikuwa na furaha sana kwa sababu nilikuwa naona kabisa malengo yangu yameenda kutimia. Yeah.
Okay, ushawahi kukutana na producer akakwambia dogo komaa una kitu ndani yako, au kuna neno gani ambalo ushawahi kuambia?
Yeah, of course watu wana comment zao wanasema niongeze juhudi, nipambane, pale ambapo nakosea nirekebishe, nizidi kusonga mbele. Yeah.
Okay, kitu neno lako la mwisho labda kwa mashabiki ambao wanakufuatilia, neno gani ambalo unataka uambie?
Mashabiki na neno ambalo nataka kuambia ni hususan ni kupambana tu, maisha ndo haya haya.
Muhimu ni kupambana, kujitafuta, usikubali mtu akukatishe tamaa. Kama una lengo fulani la kufika sehemu fulani, takiwa upambane ili ufikie malengo yako. Na usisikilize maneno ya watu. Kuna maneno mengine yanaweza kukatisha tamaa, ya kuvunja moyo, na kweli ukiyasikiliza unaweza ukaanguka kabisa, ndoto zako zisitimie. Cha kufanya ni kupambana tu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, sasa turudi kwa upande wa ngoma ambayo unahitaji kuiachia kesho, ambayo jina lake inafahamika kwa jina la Ngome, sio? Okay, kwa nini hii ngoma umejaribu kuipa jina la Ngome? Yaani limebeba ujumbe gani? Tafsiri yake hususan ni nini?
Hiyo Ngome nimeipa kwa sababu gani? Hiyo ngome ukiwa kwetu sisi vijana, yeah, kwenye kupambana pale unakutana na vitu vingi sana. Kwa hiyo unatakiwa usimame imara kama kuta za ngome zilivyo. Ukilegea kidogo tu chini, na maneno ya watu ndio yanazidi kufanyaje? Kutambaa. Kwa hiyo nimeipa ile ngoma kwa jina hilo la Ngome ili vijana wakaze buti ili kufikia malengo. Yeah.
Oh, imara.
Imara.
Inatoka kesho saa ngapi?
Kesho mida ya saa 6 hivi ndio inatoka kabisa.
Unachia chuma.
Chuma.
Okay, mfuatiliaji wa Sauti za Watu Media, huyu ni VASSG, anapatikana social media zake zote kwa hilo jina la VASSG. Mimi ni Josia Faris Harrison. Usisahau tu kunifuatilia kwenye peji zangu za Instagram, Twitter, Facebook kwa jina la Josia Harrison. Huyu ni msanii wa kizazi kipya, anaimba hip hop, ni ngoma ngumu kweli kweli, lakini tumeona baadhi ya mistari, baadhi ya verse amejaribu kudondosha hapo chini, ananyosha kweli kweli. Ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri, na tujipange tu kwenye game ya hii industry ya mziki, na anaweza akadondosha watu wakubwa ambao wapo juu wakashuka chini, lakini yeye anahitaji pia support kubwa sana, kwa sababu anaendelea kupambana yeye akiwa peke yake, anatafuta riziki huku na huku apate hela hata kidogo ya kuingilia studio. Lakini usisahau pia kumsapoti mwanamuziki, mshabiki wa muziki ambao unafuatilia hii game kwa muda mkubwa, wasanii ambao mmekuwa kwa muda mrefu, ambao mnafanya hip hop na ambao hamfanyi hip hop. Kijana wetu huyu ni msanii wa kizazi kipya, anakuja anaendelea kufanya vizuri kama tulivyoona. Pia kesho anachia ngoma yake mpya ambayo itambulika kwa jina la Ngome. Amejaribu kuielezea Ngome ni moja kati ya ujumbe hii wimbo, yani umebeba ujumbe kwamba vijana inatakiwa wawe imara, vijana wasikate tamaa, waendelee kuhaswa. Hiyo ndo ngoma yake inatoka kesho usiku kama alivyokuelezea hapo. Kwa hiyo utaingia kwenye peji zake zote za social media zote, wape YouTube, kwenye platform yake utaikuta, lakini itakuwepo Boomplay, platform zote kwa ujumla utakutana nayo. Ngoma inaitwa Ngome, lakini pia amegusia ngoma yake ambayo aliitoa kipindi cha nyuma, Haso. Tujiandae na kukutana na video, ndo yupo kwenye mchakato wa kuachia video yenyewe. Yes, kama kawaida bwana. Cha nyuma kamera, Msu wa Magic na Dogokori. Mtu hataki sasa. Dogokori nyuma.